Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tukiendelea na ahadithul akhlaqi kuhusu kuunga kizazi, umuhimu wake, dharura yake, jukumu lake. Katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, atuelezea kwamba anna a'rabiyan mbadwi. Arabi zamani walikuwa nickname hii ni watu ambao kwamba hawaishi town. Hawa watu wana tabia zao mzuri sana kushinda watu wa town. Na ukweli wa mambo tumesoma mingi kupitia watu hawa katika dini yetu, walitunufaisha sana kwa sababu wana tabia ya jura, hawaogopi kuuliza. Huyu Arabi aradha li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yani ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa safarini, huyu akaja akamshikia ngamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mtu asimamishe gari ya kiongozi yoyote, akamshika ule farasi kisha akamwambia ya Rasulullah, katika riwaya nyingine ya Muhammad, akhbirni bima yuqarribuni min aljanna, nipe habari, nielezee mimi mambo yatakayonikurubisha mimi na pepo. Kabla sijaendelea, angalia tofauti ya maswahaba na sisi. Leo utaona watu wengi masala yao, mke wangu, mume wangu, mke wangu, mimi nafaa kustarehe na mke wangu sehemu gani na gani. Yani sisi tumekuwa mazungumzo yetu ni mazungumzo yanayofungamana ya matatizo baina ya kitovu na magoti. Yani kama vifua vyetu viko safi, tuko clean heart, tushaingia peponi. Hupati mtu akakuuliza suala, yani takshairu minhu albadan, mwili ukasisimka. Suala kama hili mtu atakujua yenyewe ataka kumsababisha yeye kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo kwamba akiyafanya atakuwa ni kipenzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umma wetu umekuwa masala yao ni yafaa kufanya hivi, starehe, yani starehe za baina mume na mke, ndoa tu, ndoa tu, starehe za ndoa, starehe za ndoa. Kwa hiyo angalia namna gani huyu ni mtu haketi mjini, lakini suala lake ataka kujua akhbirni bima yuqarribuni min aljanna wama yubaiduni anin nar, mimi naweza kuwa vipi karibu na pepo, kwa maana mimi naweza vipi kuingia peponi na mimi naweza vipi kujikinga na moto. Hivi ndio vitu vinavyowachoma akili. Mtu akuulize biashara gani au njia gani nzuri ya kufanya biashara nipate radhi za Mwenyezi Mungu katika biashara yangu, njia gani nzuri mimi nifanye kazi kutafuta halali na nisimkosee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kuuliza masala hayo. Yaani watu wako kazini wao jiona wako safi, wako sawa, la ye, mi mke wangu, mi mume wangu, mi mke wangu, mi mume wangu. La haula wala quwwata illa billah. Abu Ayyub asema qala fakaffa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akajizuilia hivi kama akapiga stopwatch. Thumma nadhara fi ashabihi, kisha akawaangalia masahaba zake kama mumelisikia suala hilo, mumelisikia suala hilo. Hii yanikumbusha safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake, akaja mwanamke akasalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia man anti? Qala Zainab. Ayu Zayanibi? Zainabu upi? Zainabu wako wengi bwana. Wewe Zainabu gani? Mraatu Ibn Mas'ud, mke wake Ibn Mas'ud. Na hii hadithi ikatuonesha dalili ya kuwa sangine mtu afaa kuitwa mke wake fulani, yani fulani mke wake Izuddin, yani akapewa fulani Izuddin, mraatu Ibn Mas'ud. Huyu mwanamke akamwambia ya Rasulullah, wanaume wamewekewa swala za jamaa, Wanaume wamewekewa kuswalia maiti, wanaume henda kuzika maiti, wanaume henda kwenye jihadi, wanaume uketi itikafu, wanaume, wanaume, wanaume. Akataja mambo ya wanaume, mambo ya kheri wayafanyao wanaume. Fama lana maashara nisa, sisi tunalipi? Si kazi yetu kuketi nyumbani tukawapikia, tukawafulia, tukawalelea watoto wao, lakini twakosa swala zaidi, twakosa swala za jamaa misikitini, swala ya Ijumaa, kwenda kuzika, kwenda kuangalia wagonjwa, hizi kheri zote, kwenda kwenye jihadi, hizi kheri zote tupite ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu mwanamke, akhbiri man waraaki, waambie wanawake wa wenzako waliokuwa nyuma, kwa sababu yule mwanamke alipokuja alimwambia ana mandubatun nisai ilaik, mimi nimetumwa na presented, ni representative wa wanawake, nimekuja kuwawakilisha wanawake, ni mwakilishi wa wanawake, wamenituma nije kwako. Wanawake wanauliza kadhaa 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 kadhaa, wataka kujua na wao wafanye nini na wao wapate hizi kheri kama hizi. Mtume swalla salama akamwambia, waambie anna ta'atakunna liazwajikunna ta'dilu takbiratan fi sabilillah, kule nyinyi kukaa kuwatii waume zenu, kuwasikiliza waume zenu, kuwapa faraja waume zenu, kuwapa utulivu waume zenu, yalingana na kama mtu kupiga takbira kwenye jihadi, yani yule anayehamasisha takbir, Allahu akbar, au Allahu akbar, Allahu akbar, kuhamasisha watu. Wa takbiratun fi sabilillah athqalu fil mizan min jabal Uhud, na takbira katika jihadi ni nzito kushinda katika mizani kushinda jabali la Uhud. Ishahidi katika hichi kisa, huyu mwanamke alipoondoka, Mtume swalla sallam aliwauliza masahaba, mwaona nyinyi kuna mwanamke mwenye akili kama huyu? Huyu ndo mwanamke mwenye akili, amekuja kuuliza mambo yanayompa thawabu katika dini yake. Leo ukienda kutoa mihadhara sehemu, ukitoa darasa sehemu, mume wangu huchelewa kurudi, mume wangu hajalala na mimi siku ya tatu, mume wangu hanifikishi kileleni, mume wangu na huyu mke wangu mimi hanipambii, mke wangu hanitilii hina. Yani sisi katika kheri tuko sawa, tuko top, tuko kileleni. Basi tatizo letu tu ni baina ya sura, baina ya kitovu na magoti, ndo matatizo. Sasa angalia namna gani maswahaba walivyokuwa masuala yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia na sisi masala yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatazama maswahaba kwamba mmemsikia mtu anavyouliza huyo, qala laqad wufiqa au laqad hudiya, huyo ameafikiwa katika mtu aliouliza jambo la maana huyu, au ameongozwa katika sehemu inayotakikana. Qala kaifa qulta, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hebu niambie tena, umeniuliza swala gani? Faaada, akasema. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, wataka kujua na kuweka karibu zaidi wewe na pepo na nataka kuweka mbali na moto. Taabudullaha la tushriku bihi shay'a, muabudu Mwenyezi Mungu na usimshirikishe. Watuqimu sala, swali swala tano kwa wakati wake, swali swala tano kwa namna zinavyotakiwa kuswaliwa, swali swala tano kwa maana ya swala, swali swala tano kwa kuigiza swala yako kwa swala yangu. Watuti ya zaka, na utekeleze zaka kwa namna alivyotaka Mwenyezi Mungu tutekeleze. Wataswilu rahima, wataswilu rahima, hakikisha huna mgomvi katika familia yako, huna mgomvi katika familia yako, huna uliogombana naye katika familia yako, huna ulioteta naye katika familia yako. Wataswilu rahima, dai nakata, mwache ngamia aende zake, maana kumalizia. Shahidi katika haya maelezo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza ibada ashaairia. Ibada ziko vigawanyo kadhaa. Kuna ibada shaairia, swala, zaka, saumu, hija, hizi zaitwa ibada ashaairia. Kuna na ibada ataamulia, ibada namna ya kuamiliana na watu, kukaa na watu vizuri, haki ya jirani, Kuunga kizazi, kutosengenya, kutogombana, kutotongeleza. Hizi zaitwa ibadatu taamulia. Angalia Mtume swalla sallam hakumwambia ukitaka kuwa karibu na pepo tekeleza nguzo za Kiislamu. Haikutii peponi kwa kutekeleza nguzo za Kiislamu peke yake, mpaka utekeleze na mingine. Kwa hiyo hadithi hii inatupa mambo mawili. Kwanza, namna gani maswahaba walikuwa wanapupa kutaka kujua mambo ya kuwaingiza peponi. Jambo la pili, inatuonesha mtu atakapokukuuliza, angalia pointi ambayo kwamba ni muhimu, usisahau kumwelezea. Mtume swalla sallam angemweleza uhiji, unini, ajua hii ni rahisi, nimeshakuelezea hizi zingine utazikamilisha, lakini hakikisha hizi zote ukiwa utazitekeleza, ikiwa wewe ni mtesi, bado hakuna maana, hakuna faida. Mtume swalla sallam hapa alieleza mambo manne: tauhidullah, kumwahidisha Mwenyezi Mungu. Na hapa pia tuelewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kwa watu ambao kwamba ni wapya, si Waislamu, ni wakusilimu, ndio akiwaelezea masala haya, taabudullaha wala tushriku bihi shay'a. Lakini hufai wewe sasa hivi, yani si maana ni haramu, lakini hivi sasa sisi si muhimu kuelezewa umuhimu wa tauhidi. Kuna tofauti baina ya ilmu tauhidi na aqidatu tauhidi. Tauhidi kama aqida sisi tunayo, alhamdulillah. Hakuna Muislamu hasemi qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hakuna Muislamu sasa hivi yoyote katika ardhi hasemi la ilaha illa anta wahdaka la sharika la wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Hakuna Muislamu. Sasa Waislamu aqidatu tauhidi tunayo, ilmu tauhidi masala mbali. Mtume hakufundisha ilmu tauhid, alifundisha aqidatu tauhid kwa sababu watu walikuwa si Waislamu. Ndio ukaona hadithi nyingi, waabudullaha wala tushriku bihi shay'a, waabudullaha an ta'budallaha wala tushriku bihi shay'a. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa hawana aqida aslan. Ndio Mtume swalla sallam ikawa lazima awafundishe aqida. Kitu cha pili, walbaraatu minashirki, kuepukana na ushirikina, kwa sababu watu walikuwa washirikina. Sasa mtu akiwa mshirikina ni kama mtu aje akwambie, bwana Sheikh, mimi nataka kusilimu, au Sheikh, mimi nataka kutubia, lakini kitu ambacho kwamba chanifikiria, chani kula akili yangu, mimi ni mraibu wa pombe, mimi ni mraibu wa uzinifu, nifanyeje? Mwanzo utamwambia fanya bidii ujitakue na hayo. Huwezi kumwambia weendelea kuzini, weendelea kunywa maji. Sasa ni lazima ule ambaye kwamba utaka kumuelezea hajui kumwabudu Mwenyezi Mungu, mwambie mwanzo muabudu Mwenyezi Mungu. Pili, usitosheke kwa muabudu, epuka, kwa sababu wewe kwa zamani ulikimshirikisha. Wajua lazima tutofautishe kitu kimoja. Kwa nini imekuja sana usimshirikishe, usimshirikishe? Asli wao walikuwa hawajui kwamba huku kumshirikisha makosa. Wao waona kule kushirikisha ndo kuabudu. Ndo wakaambiwa hakuna Muislamu hivi sasa ala wajhi al-ardhi aujuao Uislamu aona kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni ibada. Lakini wale mushrikina walikuwa wao itikadi yao, innama na'buduhum liyuqarribuna ilayhi zulfa, sisi tulikiwaabudu. Sasa kule ibada yao waona kule kushirikisha wao walikihisi ni ibada, kule kushirikisha wao walikihisi ndio ibada. Sasa hii ndio tofauti ya sisi na wao. Kisha thumma thanna bisalati, ya pili akamwambia ni uswali swala tano alizofaridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja, fil yawmi wal laila, simamisha swala tano, usiache hizi swala tano, kwa sababu swala ndio nguzo ya dini. Aisimamishao amesimamisha dini, asosimamisha swala ameivunja dini. Hata kama yuwazungumza, yuelezea kuhusu dini kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, mtu muangalie katika swala.
Ukimuona yuwaswali jua amesimamisha nguzo ya dini. Ukimuona haswali jua huyu anaivunja dini. Kwa lugha yoyote ni mvunjifu wa dini. Msimamishaji dini, kitu cha kwanza anaisimamisha swala. Kisha akamwambia zaka, uhakikishe kama una uwezo wa kutoa zaka utoe kwa namna itakiwavyo sharia. Katika matatizo yaliyoko katika Waislamu ni kuwa wao zaka hutoa ni kama culture. Ndugu zangu, acheni niwaambie ukweli, mali ya Waislamu yanaharibitika kwa mambo mawili, yani yanataifishika, yanaharibika, yanapotea, yanaingia hasara kwa mambo mawili: ukosefu wa kutoa zaka itakiwavyo na riba. Ukiona mali ya Kiislamu yanaingia dosari, jua kuna kasoro katika vitu viwili ndio vya msingi. Kwanza kutotoa zaka itakiwavyo. Mtu aweza kuwa yuwatoa zaka lakini atakavyo yeye sio itakavyo sharia, atakavyo yeye sio itakavyo sharia. Hili la kwanza. La pili, riba. Hakikisha zaka umetoa kwa namna itakavyo sharia. Usiseme tutoeni zaka. Angalia wanaotoa wametoa kiwango kitakanacho, wamefikisha sehemu inayostahiki. Wengi leo hutoa zaka zaidi ya kiwango kitakanacho, lakini tatizo haifikishwi kwa wanaostahiki kisharia, hazifikishwi kwa wanaostahiki kisharia. Kwa hiyo ni muhimu sana katika utoaji zaka tuangalie kwanza kiwango ndicho, hakikisha ndicho. Pili, kinafika kwa wastahiki. Tatu, mali yako hayana riba. Haya ndio mambo yanayoharibu sana mali ya Waislamu. La mwisho, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia silatur rahim, kuunga kizazi. Uunge kizazi, kwa sababu usipounga kizazi kutakuwa wewe hizi ibada zako zifanyao zina kasoro ndani yake, kwa sababu ukiunga kizazi Mwenyezi Mungu hukuunga nayo, yani hukuunga wewe, hukuweka karibu, hukupokea. Ukikata kizazi na Mungu hukukata, akakuepusha, akakuweka mbali. Kwa hiyo tujiangalie na sisi vipi katika mambo kama haya. Twaswali, twafunga, twenda Maka, twahiji, twatoa zaka, lakini vipi sisi na familia yetu? Vipi sisi na kizazi chetu? Twakisimamia kisawasawa? Twashikamana? Uchache kama alivyosema Mtume swalla sallam, bullu arhamakum walau bisalam, twasalimiana angalau. Si lazima kualikana, ni uzuri kualikana, lakini angalau kusalimiana. Alafu tusivunjane, tusifitiniane, tuheshimiane. Kuheshimiana ndio muhimu. Umepata nafasi ya kumsalimia mwenzako, msalimie. Hukupata nafasi, angalau unapoipata replace ile nafasi, umuoneshe bwana, ukinionea kimya haimaanishi nimekusahau, yamaanisha nimeshughulika na majukumu mengine, lakini tuko pamoja, tuko pamoja. Hii yaonesha, yatosha kuwa ni dalili ya kuonesha ala sharafi silati rahimi wa adhimi makanatiha min ad-din, utukufu wa kuunga kizao na makanatiha fi din, ina nafasi gani katika dini? Dini imeipa nafasi gani? Kwa hiyo ndugu zangu, tusitosheke kufanya hizi ibada za kawaida, bali tuangalie na kizazi twakiunga namna gani, kwa kiasi gani, tumeshikamana kiasi gani na familia. Ni muhimu sana jambo kama hili. Kuna watu mashallahu wamehifadhi na Qur'ani, kuna na watu watoaji madarasa, kuna watu wasomeshaji elimu, wanavyoni, lakini ukija katika upande wa kuunga kizazi wako zero waka. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.